Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 16 Februari 2024 linatoka katika kitabu cha Wakolosai mlango wa 4 mstari wa 12. Nalo linasema, Epafra aliye mtu wa kweli, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu. Mpendwa, jifunze kuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Jifunze pia kujitaabisha kwa ajili ya wengine. Mpendwa, je, wewe huwa unafanya bidii ili watu wengine wamjue Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yao? Tafakari. Mpendwa, kuwa mtumwa wa Bwana Yesu humaanisha kuyafanya mapenzi yake siku zote. Mpendwa, Epafra anatajwa kuwa mtumwa wa Bwana Yesu na aliyekuwa na bidii kwa ajili ya watu wengine ili wapate kumjua Bwana wake Yesu Kristo. Wapo watumishi wa Mungu wanaojitaabisha kwa bidii kwa ajili yako, wakikufundisha neno la Mungu, wakikuombea na kukutia moyo kwa upendo ili uzidi kumjua Kristo. Mpendwa, kazi ya watumishi hawa sio bure. Yote haya wanafanya ili kukusaidia wewe kumjua Mungu ili uweze kusimama imara kwa ukamilifu na kufanya mapenzi ya Mungu. Tupo kwa ajili ya kusaidiana na kuinuana kiroho na hata kimwili. Fanya bidii kutumia kile alichokupa Mungu kwa ajili ya mtu mwingine. Nafasi ulionayo, cheo, mali ulizonazo, muda ulionao, msaidie mwingine ili naye afikie kimo cha kumjua Mungu na kazi ya msalaba ya Yesu Kristo. Mpendwa, zipo baraka za Mungu unapomhudumia mtu mwingine katika uhitaji wake wa kiroho na kimwili. Lakini haya yote tunawezeshwa kufanya kwa utukufu wa Mungu. Ukimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele. Ndipo utaweza kuwa na moyo wa kumsaidia mwingine katika hali zote. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 15 na 16. Nalo linasema, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255 784 88 5040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika tu Anza Siku na Bwana utanipata. Mungu akubariki sana. Amina.